It is all about fashion, na leo tutaangalia warembo ambao wanapendeza sana wakibadilisha staili za nywele na kuweka mawigi. Sasa hivi imekuwa kama trending hivi, kuna staili ya mawigi ambayo inapendwa sana, yani staili ya nywele ambayo inapendwa na masta wengi sana hapa Bongo, tofauti na zamani. Kama Zuchu nikikuwekea picha zake au muonekano wake wa zamani na sasa hivi, utasema Zuchu amebadilika kinoma noma. Yani zamani tulizoea kumwona Zuchu ni mtu wa kusuka, anapenda sana nywele zake, lakini sasa hivi amekuwa ni mrembo ambaye anabadilisha nywele na kuweka staili tofauti tofauti, si ndio? So leo ndio tunaanza naye na staili za nywele ambazo ameziweka hivi karibuni, na moja kati ya staili ambayo ilikuwa gumzo na kuzungumziwa sana ni hii staili ambayo unaiona hapo. Ni staili fulani hivi ambayo watu walizungumza na kila mmoja alizungumzia kwa namna yake. Wengine walisema kwamba hii staili haijamtoa na kuna wengine walisema hii staili imemtoa kinoma noma yani. And of course baada ya muda mfupi alikuja kuchange style ya nywele na kuvaa hili wigi hili hapa, si ndio? So watu wanasema kwamba Zuchu mawigi anamtoa kutokana na kichwa chake ni kidogo na kama kanenepa fulani hivi huku juu. So unajua mtu ambaye amenenepa akivaa wigi kama hivyo linakuwa linamtoa kinoma noma. Sielewi sana kuhusu fashion, lakini kwa watu wa fashion watakuwa wanaelewa ni mtu wa aina gani na akiwa na kichwa gani anapendeza akivaa wigi la aina gani. Lakini Zuchu akivaa haya hizi style za nywele huwaga zinamtoa kinoma noma. And of course hii style pia ilizungumziwa sana, na moja kati ya picha ya mwisho ambayo namaliza nayo ni hii hapa ambayo aliweka staili fulani hivi ya nywele nyeusi na kama zilirudi nyuma hivi. Kwa watu ambao wanaifahamu au wanalifahamu jina la hii staili wanaweza kaniandikia hapo kwenye sema comment, lakini alipendeza kinoma noma, na kama ningekuwa mshauri wake wa karibu basi ningemshauri aende na hii staili cause ilimtoa kinoma noma yani. Lakini staili ambayo ilikuwa gumzo sana na kuzungumziwa na watu wengi ni hii staili ambayo unaiona hapa, staili fulani hivi ambayo iliendana na hiyo nguo ambayo alivaa hapo, lakini pia na kiatu vilikuwa kama vinaendana hivi. So inawezekana pia alichagua hiyo style ya nywele kwa sababu ya hiyo vazi lake ambalo alilivaa, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama The African Princess Nandy ameingia pia kwenye hii listi, na muonekano wa hizi nywele bwana ni kama ule wa Zuchu, sema hizi zilikuwa ni nyingi sana na rangi ni tofauti, si ndio? So Nandy pia ni moja kati ya mtu ambaye anapenda sana kubadilisha staili za nywele, japokuwa yeye kwa asilimia kubwa sana huwaga anapenda kukaa na nywele zake, yani kwa muda mwingi unapomuona Nandy ameposti au ukikutana naye basi utamuona yupo na nywele zake za kawaida tu, labda akitoka akifanya video na vitu kama hivyo ndo huwaga ana change nywele. Lakini hata sasa hivi utaona kwenye nyimbo ambayo ameifanya na Lulu Diva bado ameweka staili yake ya nywele ya kawaida, yani zile nywele zake ambazo nazizungumzia hapa, si ndio? So tunapomzungumzia Nandy bwana, yeye huwaga anapenda nywele nyeusi, yani ukimwona ameweka style ya nywele asilimia kubwa sana akivaa wigi basi ni wigi jeusi, yani anapenda sana, I don't know why. Hapa tu ndo alibadilisha na kuweka style hapa, lakini anapenda sana kuvaa hayo mawigi meusi, lakini anampendeza na amemtoa kutokana na rangi yake na namna ambavyo alivyo, na sometimes waga anazingatia nywele na nguo ambazo anazivaa, si ndio? So kwa Nandy pia ni moja kati ya mtu ambaye namuingiza kwenye hii listi, anastahili kabisa cause zinamtoa na anapendeza kinoma noma. Hapa namzungumzia The African Princess Nandy ambaye ameingia kwenye hii listi siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Lulu Diva ameingia kwenye hii listi, na Lulu Diva bwana, mimi ukiniambia nikutajie listi ya warembo watano mastaa ambao wanapenda sana kuvaa mawigi na kuchange style za nywele ni Lulu Diva bwana. Yani anapenda na anaikubali kinoma noma style ya kuweka nywele, yani sio muda mwingi sana utamkuta yupo na nywele zake kawaida, yani yeye anapenda kuvaa mawigi big time na waga yanamtoa kinoma noma, si ndio? So kwa upande wa Lulu Diva, of course mawigi ambayo anavaa kwa asilimia kubwa, yeye ni kama Nandy tu, anapenda rangi nyeusi, ndo rangi ambayo anaipendelea. Yani ukiangalia, ukishuka chini, ukiscroll kwenye page yake utakutana na hizo staili za nywele ambazo nazizungumzia hapa. Sasa kuna wananzengo anasema labda analo moja, cause tunaliona hilo sana, yani hatuoni akibadilisha mara kwa mara. So watu wanasema kwamba inawezekana pia akawa analo moja, I don't know, lakini kwa brand ya Lulu Diva na namna ambavyo yupo anapenda hizo nywele, lazima atakuwa nazo nyingi sana. And of course nahisi atakuwa anatumia gharama kubwa sana kwenye kuzingatia staili zake za nywele, si ndio? So Lulu Diva pia ameingia kwenye hii list na yeye ni moja kati ya mrembo ambaye kama nilivyokuambia anapendeza sana akivaa hayo mawigi na hizo staili ya nywele za nywele, na mimi namkubali yani noma noma, akivaa hizo staili anakuwa anapendeza na ana drape vizuri yani sana, big time, si ndio? Of course tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Elizabeth Michael Lulu. Noma, hapa inabidi nifurahi kidogo kwa sasa hivi nimemwona Lulu na muonekano tofauti kabisa, na hii ni picha ambayo aliposti siku ya jana kwenye peji yake ya Instagram, and of course alikuwa na anasherehekea birthday ya mtoto wake. So kama unavyoona hapa muonekano wake wa nywele ambazo aliziweka, hilo wig ambalo nalizungumzia hapo, alionekana vizuri sana, na mtu ambaye alimpaka hiyo makeup alimpatia na alimwezea kinoma noma, yani alionekana vizuri. So Lulu tumezoea kumuona na nywele zake kawaida, akivaa wig waga anaonekana tofauti sana, na mimi kama ningekuwa mshauri wake wa karibu, basi ningekuwa na mshauri avae hayo mawigi, cause yanakuwa yanamtoa kinoma noma, yani kama unavyoona akisuka anapendeza, lakini akivaa haya mawigi waga yanamtoa big time, si ndio? Unaonaje muonekano wa Lulu akipigilia hizo staili za nywele? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sema comment, lakini yeye ni moja kati ya star ambaye ameingia pia kwenye hii listi siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapo tunaenda kumtazama Fahyvanny Fahyma, mmoja kati ya mrembo ambaye anapenda fashion kinoma noma yani, lakini yeye nywele zake waga zinamtoa big time pia, hilo nimpe maua yake, yani waga anapendeza, si ndio? Lakini akivaa mawigi waga anapendeza zaidi. And of course ni moja kati ya mrembo ambaye ana style tofauti tofauti ya nywele, na yeye waga anapenda sana muonekano, na ndio maana unaweza kuona leo kavaa hili, kesho ka change, anazingatia sana hivyo vitu. So mimi nakubali sana kitu ambacho anakifanya mwanetu, namzungumzia Fahyvanny, anapendeza kinoma noma na muonekano wake waga unakuwa big time yani. Napenda sana kitu ambacho anakifanya huyo dada, kwa hiyo anazingatia sana muonekano wake, si ndio? Na ndio ambaye anatufungia list yetu siku leo. Ni star gani ambaye umemuelewa zaidi kwenye style yake hapo? Unaweza kuniandikia kwenye sema comment, make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.